Habari, karibu hapa Komima Channel, na leo utaenda kujifunza somo letu la kwanza katika utungaji wa nyimbo, namna au jinsi ya kujifunza kutunga nyimbo. Somo letu la kwanza lina kichwa kinachosema namna ya kupata ujumbe wakati wa kutunga wimbo. Kuna watu wengi wanajiuliza, huyu mtu aliimba huu wimbo aliupataje? Anapataje mtu maneno ya kutungia wimbo? Kuna namna tofauti tofauti mbalimbali ambazo mimi nimefanyia utafiti na ninakuletea njia mbalimbali za namna ya kutunga nyimbo, lakini wewe unaweza kuwa unazo nyingine au unazifahamu au ukasikia kwa watu wengine nyingine. Kwa ufupi, kuna njia kadhaa za utunzi wa nyimbo. Mimi hapa nimekuandalia namna sita au njia sita za kupata ujumbe wa kutungia wimbo wako. Njia ya kwanza ni kusoma neno la Mungu. Mtu unaposoma neno la Mungu ndipo pale ambapo unapata ujumbe wa kutungia wimbo. Unaposoma mara kwa mara neno la Mungu kupitia Biblia ndipo ambapo unapata ujumbe wa kutungia wimbo wako, au unaweza kupata ujumbe wa kutungia katika kwaya au bendi au namna yote ile, lakini namna ya kupata ujumbe kwa njia ya kusoma neno la Mungu wewe binafsi. Muda unaojiwekea kusoma neno la Mungu ndio hapo unapoweza kupata ujumbe, kusoma Biblia. Namna ya pili ni kusikiliza mafundisho au mahubiri. Namna hii pia hutumiwa na watu wengi sana. Njia rahisi pia, kwa sababu neno la Mungu linakuwa limefafanuliwa kabisa kupitia watumishi mbalimbali wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kusikiliza ukapata ujumbe pale kutungia wimbo, kwa sababu kuna namna mbalimbali za watumishi wa Mungu wanafafanua neno la Mungu, kuna namna mbalimbali za watumishi wa Mungu wanafundisha neno la Mungu, au wanapeleka ujumbe kwa watu. Inaweza ikawa ni kwa njia ya mkutano wa Injili, au ikawa njia ya mafundisho ya ndani, ikawa ni mafundisho ya semina, au ni mafundisho tu ya neno la Mungu siku za kawaida, au ni mahubiri tu ikiwa ni nje au ndani ya kanisa la Mungu. Njia nyingine ni kwa njia ya kusikiliza nyimbo za watu wengine. Unaweza kupata ujumbe kwa kusikiliza nyimbo za watu wengine au waimbaji wengine. Kwa mfano, mtu anaweza kama ameimba wimbo wake wa Kiswahili au wa Kiingereza, na wewe pale unaweza ukapata katika neno moja, katika mtiririko ule wa maneno anaokuwa anayaimba katika kila ubeti au mstari, ndipo ambapo wewe unaweza ukapata wimbo, ukapata ujumbe wa wimbo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaimba wimbo anasema open my eyes I want to see you Lord, wimbo wa Kiingereza kwa mfano. Unaweza wewe ukapata ujumbe pale, labda I want to see you Lord. Yule amesema open my heart, open my eyes, open my spiritual eyes, I want to see you Lord, I want to see you Lord. Na unapata wimbo pale, unaweza ukatunga wimbo unasema open my eyes, au wimbo unasema I wanna see you Lord. Lakini njia nyingine ni njia ya jaribu. Kuna wengine wanapata ujumbe baada ya kupita katika jaribu fulani. Kupitia ile jaribu mtu anajikuta anaimba, anapata wimbo, anapata ujumbe na anatiririka, anapata wimbo mzima kupitia ile jaribu aliyopitia. Sisi ni wanadamu, tunapita katika majaribu mbalimbali na hayazuiliki. Hata Biblia inasema, neno la Mungu linasema, Mungu anasema wazi, lakini anasema hatatupa jaribu ambalo linapita uwezo wetu. Ila tunapopita majaribuni ndipo tunaweza tukapata pia ujumbe wa wimbo. Lakini pia kushinda jaribu, tunaposhinda jaribu tunaweza kupata wimbo. Wimbo wa kumfurahia Mungu, wimbo wa kumtukuza, wimbo wa kumsifu Mungu, wimbo wa kumuinua Mungu. Kwa mfano, ukisoma habari za Wanaisraeli walipovuka bahari ya Shamu katika Kutoka 15, utaona pale ambapo Miriam alianzisha wimbo ule wa nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka mpanda farasi na farasi amewatupa baharini. Kwa hiyo walishinda jaribu wakapata wimbo. Njia ya mwisho kwangu ni njia ya ndoto au njozi. Kuna watu wanapata nyimbo kupitia njozi. Hata mimi mara kadhaa kuna baadhi ya nyimbo nazipata kwa njia ya njozi. Umelala unasikia unaimba wimbo mpya ambao hujawahi kusikia popote. Wakati mwingine umelala unauona wimbo, unasikia kabisa wimbo unaimba sehemu au unaimba wewe mwenyewe, wimbo ambao hujawahi kusikia popote. Ukiona hivyo haujaimbwa na mtu, wala sio mawazo yako kwamba wimbo ulisikiza mchana hatimaye usiku na uote. Huo wimbo Mungu amekuletea. Hizo ni njia kadhaa tu za namna kupata ujumbe wa kutungia wimbo wako au namna kupata ujumbe wa kutungia wimbo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatafuta katika WhatsApp namba yetu au kwa namba tu ya kawaida ukapiga 0623 462 575 kwa maelezo zaidi ukaelekezwa. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kwamba sisi tuna ni kama kiwanda cha nyimbo, unaweza ukafundishwa namna kutunga nyimbo hasa za Kiingereza. Sisi tuna nyimbo nyingi za Kiingereza, unaweza ukafundishwa ukaelekezwa namna ya kutunga nyimbo za Kiingereza, hatimaye ukajua namna ya kutunga nyimbo. Karibu sana kwa Mima Channel, karibu sana sana uweze kujifunza vitu vingi. Usikose somo lijalo, pia usikose kusubscribe ili upate mambo yote yatakayo yanaendelea hapa, lakini usikose somo litakalofuata, namna ya kupata tuni nzuri wakati wa kutunga nyimbo. Bye.